Sasa hivyo ndo tatizo, unajua. Alafu uliokuwa na hizo mindset za upumbavu, na ndo wengi wenu waliokufa kwenye waliokufa tarehe kuanzia tarehe 29, 30, 31 mpaka leo hii tunaongea, watu wameuliwa majumbani, hawakuwa tena. Yaani kuna mtu mimi nasema kabisa alikuwa anakejeli maandamano, alikuwa anakejeli tena anaongea kwa kebehi kwamba maandamano kitu gani, nyoko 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 nyoko, kafa kafa kafa, yani kafariki vibaya. Jamani, kafa vibaya yule kaka. Tena alikuwa ni mtu ambaye anapita mpaka kwenye vituo vya bodaboda anawaambia wenzie, yani hakuna mshenzi mmoja yote atakayeandamana, serikali si iko macho, si kitu gani.
Na ndio maana nimekuja hapa kitu kuongezea.
Kafa vibaya, tena kafa yeye, kasababisha mpaka mama yake anapata ugonjwa wa presha sasa hivi. Kauliwa nyumbani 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 kabisa. Sasa mnafikiri kwamba tukikaa kimya nani yuko salama? Hakuna aliye salama. Ni sisi wenyewe umoja wetu kusema kwamba tunatakiwa tutokeni kwa amani tukayapinge haya, kwa sababu huu ndo utakuwa mfumo wao. Wakijua kwamba tumewaweza, tuliua watu karibia over 10,000, yani karibia watu sio karibia, yani zaidi ya watu 10,000 Watanzania wenzetu wamekufa. Zaidi ya watu hao hao 10,000 wengine mpaka sasa hivi ndugu zao hawajapata miili ya kwenda kuwafikia kwa heshima zote. Hao hao kuna majeruhi hapo, uondoa wale waliofariki.
Ah, sawa.
Hebu One Love upo?
Hapa nataka nije Mbezi.
One Love unanisikia?
Nikifika nataka nije Mbezi, bado sijatoa hela.
Hiyo hiyo mic yako tumetie mic basi ndugu yangu.
Nataka nije Mbezi, bado sijatoa hela.
Hebu subiri. One Love
Ah, sasa hivi nipo saa magari saba huku. Nipo saa magari saba nasubiri gari ya saa 2 usiku. Nakuja. Eh. Sijui.
uko wapi?
Eh.
Kwa ndugu yangu Montenegro kistaarabu, hebu zima maiki yako.
Mpaka saa 2 nakuwa nipo.
Endelea dada Tanganyika, nije kumalizia.
We malizia kwanza, maana huyo Monterego sijui naona sijui ana shida gani. One Love mwenyewe sijui kapotea kaenda wapi? Ah, ngoja apigwe, ngoja nifanye nishughulikie hapa nipigwe block.
Mimi binafsi ningetaka jambo la mwisho ni la kusisitiza ni jambo moja. Tuwe aware na kitu kinachoitwa propaganda. Sasa hivi wameanzisha propaganda, wanataka kutugawanya kupitia hii kitu ambako unaona mapadri sijui wanasema hivi, mashia waungani na hichi, wakati hiki kitu kimemgusa kila mtu. Kwa hiyo jamani, wanataka kutengeneza ajenda, tukija kwenye live tuanze kuongelea mambo hayo ya kugawana gawana. Tusiruhusu hilo jambo. Cha msingi tumtangulize Mungu, kwa sababu Mungu wetu wote ni mmoja.
Jamani, kwani Waislamu kuna mashehe, mashehena. Waislamu pale viongozi sisi tuna mashehena, sio mashehe. Kwanza pale, yani ukija kuangalia na sisi kinachotuponza elimu.
Mimi naamini Waislamu wana akili na wanajua nini kinachoendelea. Najua Waislamu wengi wana akili na wanajua nini kinachoendelea.
Yani
Wale kuna namna yao wametumika, lakini sisi wengine tulikopo huku nje tusikubali tutenganishwe, kwa sababu tumeshuhudia mashehe waliopotezwa hela. Kuna mashehe vingungutu wamechapwa fimbo, mashehe ambao wanahutubia mbele ya misikiti vingungutu, mtu kaenda kufuatia watoto wake chakula, ndani hamna chakula, watoto wanakufa njaa, amekutwa na polisi, anawaambia polisi, ndugu zanguni samanini, lakini mimi ni mzee nyumbani nina familia, nimemuomba ustazi mwenzangu aje kunifungulia duka kidogo nichukue chakula, lakini hawakuelewa, wakamdhalilisha ule mzee wa watu, yeye na pamoja na ule mwenye duka. Alafu mnakuja hapa mnasema kwamba swala hili sijui oh nini. Jamani, nyie mashehe Mungu anawaona. Hebu kuweni na haya. Kuweni na haya, Mungu hadhihakiwi jamani. Tusiwe binadamu wa hivyo. Ni hayo tu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Glock. Wazo zuri sana umeongea. Mimi pia nazidi kukazia tu hapo hapo ndugu zangu. Tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusidanganyike, tusishawishike na chochote na yeyote. Mwendo wetu ni ule ule, wembe ni ule ule. Hatupo tayari kunyamaza, hatupo tayari kushawishika, hatupo tayari kudanganyika kwa ajili tu ya wapuuzi wachache, eti turudi nyuma tutii maelekezo yao ya kipuuzi ambayo hata hayana motisha yoyote. Haiwezekani. Ndugu zetu wameuawa kikatili, kinyama, halafu viongozi tuliowapa dhamana ya kutetea taifa letu na haki ya wananchi wake Wanaenda kuomboleza magari, sheri na nyumba za polisi, sijui na maduka, wanashindwa kuomboleza damu za Watanganyika wazalendo waliojitoa kufa kwa ajili ya taifa la Tanganyika. Wanakwenda kuomboleza magari, wanaomboleza sheri, wanaomboleza vitu vya ajabu kabisa. Alafu leo mtu anakuja anasimama kwa ujasiri bila uoga wala hata aibu hana, anaanza kusema sasa jamani tuwaombeeni, mara mtu samehe, sijui kitu. Hakuna kitu kama hiyo, haitakaa ikatokea. Mtanganyika sasa hivi ameamka kutoka usingizini. Mtanganyika yuko macho, anajitambua, anajielewa, na hakuna jambo kama hilo linaweza likatokea. Kwa pamoja tu tusimame kwa pamoja. Narudia kusema kama anavyosema genius wetu, anasema kwa raha zetu tushirikiane na genius wetu, rais wetu, katika zoezi zima la kuhakikisha yani tushirikiane kwa pamoja, pamoja na genius wetu jamani, rais wetu Habil, kuhakikisha tunaiparalyze serikali nzima. Yani tunaiparalyze serikali nzima iliyojaa, yani serikali ambayo imejaa mambo ya ajabu kabisa, imejaa watekaji, wauaji, madikteta, mabepali, mabeberu, Aisi, hapana. Tumechoka, tumechoka, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kuteswa, tumechoka. Sasa huu ni wakati wa kupambana kuhakikisha taifa letu la Tanganyika linarudi katika mikono yetu, tunapata uhuru wetu wa kila siku. Upande wa ndugu zetu mamluki, hapa tu pole, kwa sababu mnapambana sana. Nyinyi huku chini mnakuja kupambana kung'ang'ana na sisi wapambania uhuru wa taifa letu, lakini wakati huo huo wale wale wanaowatuma kwa ajili ya kuja kupambana na sisi, wao wanajishusha, wanatafuta mbinu za kuomba msamaha, matumbo joto usiku na mchana, wanahangaika kama wanaumwa uchungu ndani. Nyinyi mnahangaika na sisi usiku na mchana kututumia komenti za kipumbavu, wala hata hamna wasiwasi. Sisi tunawatizama tu. Kazi kwenu mamluki wote. Sisi kila hatua yetu moja mnapokea majibu kwa kishindo. Vipi nyinyi mamluki na serikali yenu, hatua zenu hatua zenu ziko wapi? Zinapokelewa wapi? Na matokeo yake ni nini? Mjiulize kwanza kabla ya kusimama na sisi. Mnatukomentia ujinga, mnakomenti vitu vya ajabu. Vipi nyinyi, matokeo yenu yako wapi? Taarifa zenu mnazipeleka kwa nani? Kwa sababu kama mnatuletea sisi ndo haya tunaendeleza mpambano usiku na mchana, mnapambana na sisi, mnapanda na kushuka, mnatuma meseji zenu, sisi bado tunaendeleza mpambano, hatuna pressure wala wasiwasi, na tunawajibu kwa hoja na vitendo mnavishuhudia, na mwisho wa siku mnamuona mkuu wenu anayewatuma kuja kutuletea mbwembwe zenu za kijinga nini anachofanya. Kwa hiyo majibu mnayo. Sisi tunawajibu kwa vitendo, hatuwajibu kwa maneno kama nyinyi jinsi ambavyo mnakuwa ni wazee wa kanga moja, taarabu nyingi kila siku kwenye podium. Freedom mic. Freedom, hiyo mic inatuumiza huku ndugu yangu. Hebu jaribu kuwa makini na mic yako. Kwa hiyo kazi kwenu nyinyi mamluki mliotumwa. Sisi hatuna pressure. Kazi yetu iko pale pale, moto ni ule ule, wembe ni ule ule. Tarehe 9 Disemba tuko barabarani kama kawaida kwa ajili ya kwenda kupambania taifa letu. Taifa letu lazima tulikomboe. Mabango tunayo, tisheti tunazo, tutaonana barabarani. Iwe isiwe, tarehe 9 Disemba hakuna Mtanganyika atakayelala kwa kukubali ushawishi wenu wa kijinga eti fanya kujishusha, na wakati udikteta na ubepari mnaotufanyia, unajishusha leo kwenye vyombo vya habari na podium, alafu dakika za mwisho huko majumbani kwetu ndugu zetu wanazidi kutekwa, wanazidi kuuawa, wanatolewa majumbani usiku na mchana, alafu unakuja kujishusha kwenye vyombo vya habari kutudanganya, kutuambia mambo ya kijinga ambayo hayana maana. Nini maana yake? Moto ni ule ule na wembe ni ule ule, haturudi nyuma. Freedom, ungekuwa msikivu kidogo ndugu yangu, basi tusikilizane. Kama ulikuwa ujisikii kupanda live ungeshuka. Hakuna sababu, hamna mtu aliyokulazimisha. So kama utusikii unatusikia, sema tu ni makusudi. Kama umetumwa kurekodi, rekodi vizuri, peleka taarifa zote. Sisi hata hatuna pressure kuhusiana na hilo. Kazi yetu inaendelea. Nimewapa homework mamluki yote. Hiyo ni kazi ya nyumbani, mkaifanyie kazi. Asanteni kwa kazi nzuri, pambaneni. Sisi tuko pale pale tunapambana. Watanganyika sasa hivi tumeamka Na nazidi kuwasisitiza Watanganyika tuamkeni, Watanganyika tuamkeni, tuamkeni, kumekucha. Haiwezekani serikali nzima imejaa ukoo, yani ukoo wa Samia, yani madudu matupu, yani mataila, wasiojitambua. Haiwezekani. Hatuwezi kutawaliwa na serikali. I see, hatuwezi tawaliwa na serikali ya mabepari. Matakataka matupu yamejaa bungeni leo. Serikali nzima imejaa takataka tupu leo. Alafu mtu unakuja kusema tuna uongozi. Hatuwezi kutawaliwa na serikali ya matakataka sisi leo. Tutawaliwaje na serikali ya matakataka? Yani hapana, haiwezekani. Hatuwezi kutawaliwa na serikali ya matakataka. Tutafikia Tanganyika yetu ya ahadi lini? Kwa staili kama hii ya kutawaliwa na serikali ya hivi iliyojaa matakataka matupu? Haiwezekani. Lazima tuamke. Kumekucha sasa hivi. Yani hilo ni muhimu sana. Hawezi kusimama mtu leo anatuambia habari za ajabu, tutaka amani ya uongo na kweli kwa ajili ya upumbavu usiokuwa na msingi.
Natafuta Sio vitabu hapa.
Hatuwezi. Ndugu yangu hapo uliyepanda sasa hivi,
Sasa nimeona ya huku mimi ya kwangu ina tano.
zima maiki kidogo, zima maiki kidogo tusikilizane basi. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la msingi liko hivyo, hatuwezi kutawala serikali ya ukoo mmoja, wamejaa madikteta, wauni, watekaji, wauaji, wanakuja tu kutusumbua na kutuendesha ovyo ovyo.
Ina chaji yako iko wapi? Mbona inapeleka mdogo mdogo?
Haiwezekani. Kuanzia sasa tunasimama kupinga ukatili, kutokomeza udikteta, utekaji na mauaji.
Mbona
Yaani hii ni vita special kwa ajili ya kuteketeza vyote ambavyo viko kinyume na maslahi yetu sisi Watanganyika. Tutasimama, hatutakata tamaa, hatutachoka. Tuna imani na taifa letu la Tanganyika. Tarehe 9 Disemba lazima tulikomboe. Kwa pamoja tuamkeni tukalikomboe taifa letu la Tanganyika. Hilo ndo jambo la msingi ambalo lipo sasa hivi. Hatuna lingine la kuzungumzia zaidi na zaidi. Maombi ni jambo la muhimu sana. Tusali sana, tumuombe sana Mungu, tumuombe sana ndugu yetu, genius wetu, rais wetu aliyejitoa kwa moyo mmoja na mapenzi kwa ajili ya kulipambania taifa letu. Tumuombe sana usiku na mchana, bila kujali watasema nini, mamluki wataongea nini. Sisi la kwetu tuwe ni kitu kimoja, tushikamane kwa pamoja kuhakikisha ukombozi unakuja mikononi mwetu. Haiwezekani mtu asimame tu kutuambia madudu yake kwenye podium alafu leo tusimame tuseme hatuendi. Maandamano ni muhimu. 9 Disemba tunatoka. Sisi ambacho hatukitaki ni yeye na serikali yake wote, madikteta, wauaji, watekaji, hatuwahitaji katika serikali yetu. Tutaandamana vyovyote vile itakavyokuwa, tutaandamana hata kama ni miaka 10 mfululizo, tutakaa barabarani kwa kupokezana. Taifa letu litarudi katika mikono yetu.
Sitaki kuongea.
Yaani hilo sio
Manake naomba request
ombi, taifa lazima lirudi vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo hilo tumesema, tumetoa taarifa kubwa, zimeenea kila kona, viongozi wote wa matabaka tunazo taarifa zetu.
Joto. Joto.
Kwa hiyo sisi ambacho tunakiamini ni kwamba lazima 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 lazima, hata wanaoongea na ujinga wao, wala hata hatuna pressure, sisi tupo mbele. Unione wapi? Mimi utaniona usiku na mchana. Tena kama hujajua, mtu pekee ambaye yuko mstari wa mbele katika maandamano ni hiki kichwa. Utokaa ukaamini. Kwani sasa hivi naongelea wapi? Sinaongelea ndani, nimekaa. Kama una uwezo, umetumwa, umeagizwa, njoo, au nikupe location unifate. Uje sasa hivi. Unaongea nini? Unaongea ujinga ambao hata hauna maana. Tunachokisema ni kwamba maandamano tarehe 9 Disemba tuko barabarani. Tunakwenda kulikomboa taifa letu. Iwe isiwe, tunakwenda kulikomboa taifa letu. Zaidi sasa niseme tu, nimalizie kwa kusema maombi ni muhimu sana jamani. Kisha zoezi letu, lakini pia vile vile tuonane saa 2 kamili, tuonane kwa Sama kwa ajili ya kumsikiliza jiniazi wetu. Anazo habari mpya nzuri ambazo zitauchangamsha moyo wako. Moyo uliokuwa umekufa na kuishiwa nguvu utachangamka na utainuka upya, kwa sababu jiniazi wetu bado anazo taarifa mpya moto kabisa ambazo zitakwenda kuinua moyo wako wewe raia wa Tanganyika ambaye ulikuwa unajaribu kusuasua na kutaka kufa moyo katika hili. Kwa hiyo tuonane pale kwa ajili ya kuzipokea taarifa mpya. Tuzidi kupambana kwa ajili ya taifa letu, tusichoke jamani.
Tuko pamoja, tuzidi kuombeana sana. Ibada ni muhimu sana katika kila hatua. Asanteni sana, naomba nimpishe mtu mwingine aendelee kuchangia. Karibu.
Hawa wote wanaofanya ujinga, wanaopanda hapo juu, ndo nilikuwa nashughulika nao hapa chini.
Asante sana
Kwa hiyo tusijali, mambo yanaenda vizuri. Yeah. Yaani wote nilikuwa na wateremsha tu hapo, wengine nishawalamba block huko.
Asante sana. Ushindi tayari tunao mikononi. Wao wanazidi kupiga kelele, hawajui kama ushindi tayari tumeshashinda, taifa tayari tunalo mikononi. Hilo hawalijui. Unajua kuna vitu vingine wanafanya bila kutumia akili, hawajui kama tayari sisi taifa.
Yaani mimi nachoka mtu huyu anaitwa User Keza, hebu asha mic yako tukusikie kwanza. User na watu wanaokaga juu muda mrefu hawa watu waelewi.
Na endelea kuchangia ndugu yangu. Na tumekuwa pamoja, mnaendelea kuchangia.
Nimeshamshusha bwana hapo. Nani?
Ndio.
User.
Niambie.
User.
Niambie.
Ah, okay. Ni mwenzetu?
Mwenzenu kabisa yani.
Mwenzetu kabisa kwa asilimia zote 100 ni mwenzetu. Tuko pamoja naye.
Ah, basi nikawa napata wasiwasi.
Nilizungumza
Unajua sasa hivi wanapanda hapa juu, wanazirudisha hizi live hizi. Wanaweka maroboti alafu wanakuwa wanaripoti, wanafanya, yani kuna ujinga fulani ambao wanafanya sana. Ndio maana huwaga mtu akipanda hapa kwanza tunampa maiki tumsikie, alafu inakuwa vipi? Lakini kama ni mwenzetu haina shida. Pia inakuwa inasaidia mtu anapokaa hapa juu, wale mamboga mboga wanakuwa
Nilizungumza, naomba na waache
hawana cha kufanya. Jamani, tuelewe kwamba unaweza ukakaa kwanza kulinda hizo room, kwa sababu kuna kulinda hivyo vyumba, sababu kuna watu ambao wanakuja hapa wanapanda juu alafu hamna hata wanachokifanya zaidi ya kutufanyia upumbavu tu. Jamani, tuelewe kwamba ni kama hivyo alivyosema. Jamani, kakaani watu usishuke kwanza. Namuona Sama anahangaika na yupo huko yani kwenye baadhi ya vyumba vingine na live nyingine nyingine. Kwa hiyo bado hajaseto bado kwenye live yake. Kwa hiyo hebu tukae tutulieni kwanza. Muda ukifika basi tutaunganisha huko. Tuendeleeni kupeana madini, kupeana moyo. Naona kama kuna mzungu
Burudani. Yaani mtoke jamani, mabinti bonge la dada atakuja nayo
Kaka Sama,
Malizia hiyo Muliro hiyo.
anti Okay,
Malizia Muliro.
Kaka Sama, Kaka Sama ya Muliro, Kaka
mimi nawaacha jamani. Jamani mimi naondoka kwa heri.
Toke ya Muliro hujamaliza, hujamaliza, please please.
Sama ya Muliro, ya Muliro.
Hujamaliza Muliro.
Muliro si nimewaambia leo nani atapanda yule nani Abiri atakuja kuelezea, lakini Muliro kaongea naye, alafu na barua zile kazituma kwenye TLS, katuma barua bana yule hapo anaongea nao face to face.
Na ndiyo hujamaliza.
Kwa hiyo jamani, yote haya mtayakuta kule kwenye live yangu baadaye. Kuna mambo mengi sana anataka kuwaeleza, lakini kaongea. Alafu kingine kweli nimesahau kuambia.
Hizo sasa kwenye live yako mimi Jumapili kama
Mnasikia?
Endelea, endelea.
Mnasikia? Mnasikia?
Endelea, endelea, tunakusikia, tunakusikia.
Mnasikia? Jamani, mnasikia ile barua
Tunakusikia, endelea.
Tunakusikia Sama, tunakusikia.
ile barua aliyoandika kwenda kwa rais. Mnakumbuka barua ya kwanza kabisa ilikuwa imeenda kwa rais moja kwa moja. Mnakumbuka?
Ndio, ndio.
Ile barua rais kaisoma. Yule dogo kiboko. Ile barua rais kaisoma na matunda yameonekana leo, nadhani mmeona. Matunda yameonekana leo. Kwenye ile paragraph alikuwa ameandika Abiri kwamba tunaomba vijana wote waliokamatwa waachiwe kwa sababu hawana makosa. Kwa hiyo leo nadhani mmeona faida ya barua yenu ile imezaa matunda leo.
Ile barua yenu, kwa sababu ile barua ina reference mpaka nchi za Ulaya, mabalozi wote wanayo. Kwa hiyo ile barua ni shinikizo kubwa sana. Yaani ile barua yani ile barua ilienda kwa rais, taarifa ilikuwa na balozi zote zilikuwa nazo. Kwa hiyo rais ameangalia kabisa kwamba hii barua imepita nchi zote. Nadhani mmeona, mkitaka kuamini mpaka nchi zingine zimeona. Nitawasomea hapa kitu msikilize. Kwa hiyo huyu kijana amesaidia sana, nadhani mmeona. Na alipotuma barua ya UN, nadhani mliona UN walitoa pole siku hiyo hiyo alipotuma barua. Nadhani mmeona jana UN wametoa pole, wametoa pole kwa Watanzania, na kwa sababu yule na Abil akituma barua anaambatanisha na picha karibia 917. Anatuma na picha video za karibu 917. Yaani kiasi kwamba akitumiwa mtu mpaka anatoa machozi. Kwa hiyo hata rais mwenyewe ameziangalia zile picha, ndio maana akatoa msamaha. Kwa hiyo yule anaambatanisha na picha 917. Kwa hiyo jamani, hii kitu anastahili apewe pongezi huyu kijana. Kwa hiyo kuna nchi zingine kama leo hapa, ngoja nitawasomea nchi baadhi ya nchi ya Scandinavia na wenyewe si wamepata ile nakala. Nitawasomea hapa. Waziri wa mambo, sikilizeni kwa makini. Waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Løkke Rasmussen sijui ameunga mkono kikamilifu wito wa mkuu wa haki za binadamu za Umoja wa Mataifa Volker Turk kwa kuchunguza mauaji na haki iliyo na haki kwa kuchunguza mauaji na ukiukaji wa haki uliofanywa baada ya uchaguzi wa rais wa Tanzania uliofanyika Oktoba 25 kama ilivyoainishwa katika taarifa rasmi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Denmark. Au kijana huyu anagonga engo zote. Uungwaji mkono huu wa kidiplomasia kutoka Denmark umeongeza shinikizo la kimataifa na serikali ya Tanzania ambayo imekanusha madai ya mauaji ya wingi na inasema machafuko yalisababishwa na vikundi vya wahalifu. Unaona? Kwa hiyo hizi live zetu zinapiga mpaka kumtima. Zinapiga kuliko hizi live mnavyoziona hivi. Hizi live ni kama mabunge. Yaani hizi live ni kama bunge. Sio bunge la Tanzania la kina Baba Levo. Hapa hamna Ashabaraka hapa baba. Hapa nyi hakuna Ashabaraka hapa, hamna Babu Tale wala nani. Hapa vichwa hivi, vyote vichwa. Vyote vichwa. Nadhani mnaona. Kwa hiyo mimi sina mengi kwa sababu huyu bwana leo ataingia mapema.
Wajibu hapo chini wanauliza kila wakati Abili anapanda saa ngapi?
Sama
Wajibu
Blaza Sama, samani kidogo, kuna jambo nataka nikwambie hapo, mlifanyie uchunguzi blaza.
Abili atapanda kitu gani tena?
Mtanisamee kidogo, maana niko barabarani. Kwa kama mnanisikia vizuri, mtalifanyia uchunguzi bwana. Hebu angalieni na uteuzi wa mawaziri hawa.
Ah bana we, hebu achana na hizo habari.
Kitu kinachokuja kutokea kitakuja kutokea ugomvi wa kidini.
Achana hizo habari oya we.
Mawaziri wote walioteuliwa hakuna
Wewe achana na hizo habari bana. Ah. Oya, lete habari za maandamano, lete habari za maandamano. Achana na hayo habari ya mawaziri ya kazi gani? Sisi tunataka mawaziri.
ndio.
Sisi tunaenda kulala lodi. Unaleta mahabari gani tena hayo?
Mimi nimeshamshuka katika mle.
Sisi tunataka habari. Sisi hatutaki habari za habari mahabari ya mawaziri ya nini?
Mi nashauri kitu jamani, mi nashauri kitu. Kaka Sama,
Na
Ngoja kwanza Nasla, ngoja kwanza Sama aseme hapo, akitoka anaenda kupanda saa ngapi?
kaka Sama.
Watu wanaulizia sana huku chini, naona kama tunadharau message zao.
kweli bora nimalize kuambia mimi make natoka saa hizi. Itakuwa saa 10 kwa nyumbani sitakuwa saa ngapi? Saa 12:15 ya hapa. Kwa hiyo itakuwa saa 2:15 kwa Bongo. Saa 2:15. Mmenielewa? Mmesikia?
Naomba maiki, ukikaa sawa unasema maiki tafadhali.
Okay. Okay basi mimi natoka sasa. Natoka.
Saa 2:15 jamani. Wenyewe ndio huo hapo, muda wenyewe ndio huo hapo.
Basi poa.
Habari za mawaziri sijui za jamani, mtu akipanda hapa analeta habari za Kitanzania Tanzania. Saizi achaneni na saizi tuko kimataifa jamani, tuko kimataifa, tuko kimataifa.
Kwa kijamani.
Unaweza kuleta mtu asilete habari eh?
Kaka Sama, Kaka Sama, Kaka Sama,
Naam.
nilikuwa nasemaje? Kwani sio kulala barabarani, hata Ikulu pia tunaweza tukaenda kulala kule, hamna kuondoka mpaka watupe tunachokitaka.
Kwani wewe hujasikiliza system ilivyopangwa eh? Au ulijui maana ya neno kuparalyze eh? Tuna paralyze eh?
Yalijua
Wewe kila siku eh? Eh? Au niongee kama voice ya Nabi ya Abiri, au mnataka kikasauti kidogo ka Abiri kidogo eh? Leo
Eh,
tuta paralyze leo.
maana kuna umesikia Kasama, Kasama, kuna wengine wanapandaga hapo wajifanya wao Abili, kuna wengine wanapandaga wajifanya wao sio wa Tanzania.
Ah, eh? Eh.
Asante bwana Sama, ndio maana nakupenda bwana.
Ah, si kuna jamaa nani, kuna dada mmoja nimesikiliza anamtukana Abiri.
Paradise.
Kuna dada mmoja eti huyo sio Mtanzania, sijui huyo ni nani, sijui. Nimemsikiliza dada mmoja hivi, sio Mtanzania, sijui nini.
Tamala sikiliza, sikasikiliza.
Sasa sio Mtanzania ataongea mpaka maneno hivyo ya msamiati kweli? Yule bana ni Mtanzania, tena wazazi wake wote wawili. Sema ameenda akiwa mdogo sana, lakini amezaliwa TZ. Ni kweli ana passport ya Marekani, umeona, na ana passport mbili, ya Europe na ya Marekani, lakini lazima pale juu zimeandikwa kabisa alipozaliwa, asili yake imeandikwa ni Mtanzania, ni Mtanzania. Kwa hiyo hao wanaopiga piga kelele achaneni nao. Ameshapiga nondo, kijana katengeneza barua zimeenda kwa rais, barua imeenda nani Vatican, barua ingine.